Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
Good morning. This is Jackie Carson na tuko hapa kufanya kazi ya Chapa Kazi. Yaani ni show inaitwa Chapa Kazi. Wanasema mchagua jembe si mkulima. Kwa hivyo leo tunatembelea wa Faustine Collection. Yaani mshonaji wa design, design kali sana. Wacha tupate kujua atatueleza nini.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
Show inaitwa Chapa Kazi, yaani ni kuchapa kazi. Na hivi leo tumewatembelea wanaitwa Wazito wa Faustine Collection. Na leo atatueleza biashara yake, jinsi alivyoanza na hadi anavyoendelea kwa sasa. Karibu sana.
Asante.
Pengine utueleze kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pastor Faustine.
Maybe nimesikia jina Pastor, so maybe utueleze mbona ukaamua ukafungua biashara kama hii ya ushonaji wa nguo.
Yeah, kwa majina naitwa Pastor Faustine. Napenda kazi ya mikono yangu. Niko na duka ya kushona. Naitwa wa Faustine African Classy Designs, ambao tumekuwa in service for the last 2 years, ambapo tuna major sana kwa nguo za ladies, but also recently to introduce men suits, vitenge, shirts. Tunafanya all designs. We kuja na picha and we do all designs. Yeah, ni kazi nzuri, iko na ups and downs, iko na good and bad.
Pengine naweza kukata kidogo, umesema kuna ups and downs. Maybe unaweza tueleza challenges unapitia katika biashara yako.
Yeah. Okay, kabla niongelee challenges, first the positivity of it is that when you have something that is your own as a person and also as a Christian, when you wake up in the morning, at least you have something to tell God, "God, bless the work of my hands." So I'm able to support my family. I'm able to take my child to school through the business. And through the challenges, we have survived. One major, now when it comes to challenges, one big challenge yenye imehit everybody and everyone around the world ni when corona ilikuja, ilitu affect sana, 'cause unakuta people have priorities in life and food is one of the priorities on the table. So ikifika mahali penye people have a choice to make between kushona nguo na kununua chakula, of course people will choose kununua chakula for survival. So kazi ilirudi kaenda chini. At a point we had to shut down for some time, tukarudi kwa nyumba. It was such a hard time, but tuliweza kumanage kucome back through it. Na we are still surviving. And then another challenge ni sometimes kukosa kuelewana na customer. Unaona ile understanding, customer amekuletea kitambaa, amekupatia explanations zenye maybe you can write a paragraph for you to understand the customer. So akirudi akute nguo yake haujashona venye yeye alikuwa ameelezea. And sometimes customers walk into your shop and they don't know what they want. That's another big challenge. Customer.
Pengine naweza kukata kidogo, wanasemanga the customer is always right. Ushaijipata kwa situation ambayo customer ametaka design fulani, lakini ukimwangalia unaona hii design haingiani na yeye, lakini amekupush anataka hiyo design.
Yeah, okay.
Hiyo statement ya the customer is always right, I agree with it partly, but not 100%, because for example in this job there is a different material for a different design, because utakuta kitenge can make more designs than any other material. Kuna material ingine yenye ni soft, kuna material ingine yenye ni light. So customer amekuja na kitambaa yenye unaona hii haiwezi. Amekuja na kitambaa na kuna picha amedownload kwa internet. So amekuja na kuambia I want this one exactly. Ukiangalia hiyo kitambaa kweli haiwezi ikatoa hiyo design, but customer hataki kukuelewa. So wakati utashona hiyo nguo, you have tried your best to bring out the design, but kitambaa imekataa. It's not bringing out the design. So unakuta customer hapo mnakosa kuelewana.
Umesema umerun this business for the past 2 years. Pengine unaweza tueleza from the beginning ulikuwa unashona nguo za ladies kwanza ama ulianza pamoja na ladies na men pamoja?
First wakati tulianza, mostly tulianza na nguo za ladies. Hata for a bigger time tunafanyanga nguo za ladies. You know, because men rarely do wanashona nguo bana. Ukisema unataka kumeja kwa wanaume utalala njaa. Wanaume wakishavaa jeans yake hapo mtaa ya amesonga. But sasa unajua ladies ni wale watu wenye hawatoshekagi na nguo. So that's the main reason. But as tuliendelea along, vijana wa siku hizi wameanza kujikakamua. Pia yeye naye anataka shati ya kitenge, anataka trouser at least ameshonesha, and then hizi maharusi pia zinasaidia. Vijana siku hizi kuna wale ambao hawafanyi suti the tradition way ya kuvaa suti kwa wedding. Unakuta wengine wanataka tu some designed shirts.
Umeongelea kuhusu harusi nikanikumbusha. So in case I want to do a wedding today, naweza kuja nishone design, African design here?
Okay, what we do here and the simple way ya kuhandle is if utakuja na any design yenye umetoa kwa internet, be it a shirt, because right now everything on a Google. You know, we are living in the days where just Google. Unaona, if you want to know something, just Google. So come with the design. When you come with the design, sisi utatuambia this is what I want. And hatuta bargain na wewe ya kwamba the design is ni ngumu, sijui tupunguze ama tufanye nini. No. That's why we are here. We also love challenges. So ukikuja na hiyo shati tunakaa chini na tunaangalia, and as cheap as 1200 you can get a nice shirt well designed ya kitenge mzuri sana.
Can you tell me some of the challenges unapitia, especially regarding the government, some of the challenges unapitia kwa business yako?
Unajua upande wa serikali, challenges zenye huwa tunapitia ni in terms of hapa nakuja unakuta kuna nini, for example saa hii rate ya kulipa ya license. I don't agree with hiyo pesa yenye tunalipa sahi, because unakuta like right now mtu analipa about 8,000 nini hiyo license, but ukiangalia even the government knows it very well that saa hizi mapato iko chini. Number two, rent. Tuko CBD hapa Nakuru CBD, tuko CBD, so unakuta rent hapa, if you want to survive in business, kosa kila kitu, but lazima ukuwe na rent. So uko na rent, unafaa ulipe rent, unafaa ulipe license, unafaa ulipe KRA. So unakuta those things ukishazicombine pamoja zinarudisha okay, zina discourage watu. Okay, mimi nilipata hiyo pesa cause owning a shop here in town will cost you more than 30,000 kuingia tu. Hiyo nimesema hiyo ni nyumba tu. Hiyo ni nyumba tu, haujaweka machines, haujaweka anything. Hiyo ni nyumba tu, cause I'll tell you for example, agent fee 5,000, hiyo ni agent fee. Nyumba unafaa kulipa at least rent ya times 3. Okay, rent ya 1 month, deposit ya 2 months. So kama ni nyumba ni ya 10,000, already hiyo ni 30,000. Agent fee ni 5,000. Unaona, already that is 35. That is an empty shop.
Yenye hujaweka ndani anything, unaona? So now ikifika mahali sasa, now you have to put in the machine, you have to put in, it's impossible to large number of people to do that business. And then also in business you need rent ya kukusaidia for some time before ushike chini, unaona? Yeah.
So kuna vijana wengine wamesoma, wamefika university na wanangoja white collar jobs. Unaweza waambia nini?
Hiyo term ya white collar jobs, mi huwa naona kaa ni scam, 'cause I'll give you an example of our president, and I give anyone freedom kwenda kusearch. That man is really a business guy. Anafanya business. Ukiangalia, most of his wealth comes from business. This thing ya white collar job is a scam. 'Cause right now the university this year tutaona mapicha people are graduating, doctors are graduating, but hakuna mahali utaona mapicha jobs are being created. Unaona? 'Cause what I normally say, kulishaja. Na saizi mtu akitoka anakuanga ashapanga wa kumwacha penye anatoka, na ni rarely mtu atoke, unaona? But sasa kama we ni kijana, kusoma ni poa. Hata mi mtoto yangu ako shule, but enda shule, pata knowledge, na ukiwa kule shule, if uta succeed upate job, better. But kama ukitoka hiyo shule uone hakuna job, kazi ziko, na hizi kazi si za kwenda kukaa kwa ofisi. Right now where I am, hata mimi kuna course nilifanya, but nilisema acha nijishikilie kwa hii biashara kama bado nangoja job. But along the way I changed my mind. I don't want to be employed because I realized self-employment pays more. I'll give you an example. Hapa nikishona one dress, like a dress nikishona na 1000, itanibakishia kitu kama 500. So for example, nimeshona two dresses a day, that is 1000 a day. Nikipiga 1000 a day times 30, nime average, yes, Sunday sikuangi, but nimepiga average. Kuna siku naweza shona nne, kuna siku naweza shona tatu. That is 30,000. Hebu nitafutie mtu mwenye ameajiriwa analipwa 30,000. Huyo ni mtu mwenye ako na degree na anafanya pengine kwa bank na analipwa 25 na 27, na kwa hiyo 20 anakatwa tax, sijui anakatwa KRA nini, anakatwa yeye KRA, anakatwa NHIF, anakatwa, unakuta hiyo pesa ina reduce up to 18. But this person lazima ashone nguo ya kwenda nayo bank every day. This person lazima aamke kila siku asubuhi na kukimbishana na fare, kulipa fare kwa barabara na kufanya all those things. But me, at my own free time, I come, I open my shop. Mimi najipea off wakati nataka. Mimi ninaweza amua nishone nguo usiku, mchana nilale. I can decide niende tour. At the end of the day pesa zangu zinaingia. By the way, you can never compare self employment to any other job. Unaona, haifanyiki. So vijana, mi naweza washauri, hii mambo ya white collar jobs achia wafanyikazi wa serikali.
Yes, this is Chapa Kazi Show with me, your host, Jackie Carson. Na nimezungumza na CEO wa Faustine Collection. Anasema vijana wajitume. Hebu nikuulize, maybe unaweza tuonyesha designs ambazo umefanya?
Yeah. Kuna designs mingi nimefanya, na most of the time watu wakishona nguo wanaenda nayo. So nowadays we are digital, and you can visit our Facebook page at Wafaustine. It's just at Wafaustine. That is our Facebook page. Everything that we are doing in this shop is there. So what I normally do, every time mtu akimaliza kushona nguo, I kindly take a photo and I upload. So my work is there, and I know the listeners will be able to, the viewers will be able to see it. Yeah.
Pengine nikuulize your normal working days.
Okay, hii kazi ya kushona, I can say it's the busiest, eh? Because when you think on weekends ndio siku zenye unafaa kupumzika, those are the days ambazo wafanyikazi wa serikali wanataka kuja kupima nguo. So for us, we are here from Monday to Saturdays. We are here.
Closing hours tunakwanga tumejipanga tufunge saa 12, but we rarely do. Mostly tunafunga saa 2 because of the nature of our work. Unakuta kuna mtu anaenda na nguo kesho mahali, hiyo nguo you have to finish it.
Umeongelea about challenges, na pengine nikuulize, what is the best experience ushaikuwa nayo in your business which you will never forget about it?
Okay, the best experience nimekuwa nayo kwa hii business, number one, I discovered myself. Yeah, the most important thing in life is to discover yourself, because you can be a hawker, and the moment you discover yourself in that hawkery, you can make something that somebody who is earning millions cannot do. So I discovered myself. I went through challenges. First time I almost karibu ni quit because hey, nilishangaa huku ni wapi, eh? Naona hawa wanadamu ni very funny because sometimes mtu anakufrustrate for nothing, but in the long run niliichukulia kama fun, eh? Nikafika mahali now, unajua as a pastor, people think as a pastor, so the church should do everything for you. And I used to live that life, where the church should do everything for you. But the fun thing about my business is I realized, no, I can do everything for myself. I can also, pia mimi pastor nafaa nipeleke fungu la kumi, si ati nataka niende nipewe fungu la kumi, hapana, hata mimi napeleka.
Maybe you can tell us how many employees do you have?
Yeah, right now I have mwenye niko naye kabisa kabisa ni mmoja, but kazi ikiwa mingi kuna wa on and off wenye wako available. So niko na fundi wa kushona nguo za ladies, niko na fundi wa kushona nguo za men, na niko na fundi wa kushona suits, au wako standby, but huyu wa ladies ako ever available. So kazi ikiwa mingi, watu ninaleta in more.
Pengine mtazamaji wangu anaweza penda kujua kama unafanya design za watoto or you're just doing for adults alone.
Okay, this is a tailoring shop, where we do everything, everything. Just come the way you are. Okay, tunafanya pia nguo za events, tunafanya baby shower, tunafanya birthday parties, tunafanya weddings, tunafanya nini anniversaries, tunafanya engagements, tunafanya honeymoon. Ukitaka kwenda honeymoon na jamaa yako ama mrembo wako na mnataka mfanane hivi so that dunia ijue umeoleka ama umeoa, we do that, we can do that for you. So we do that. Sometimes if you are confused about the design, customer akiingia, tunaingia. Siku hizi si lazima tutafute vitabu za tailoring, everything is on the internet na tuko na smartphones. Customer anakaa chini, kama hauna internet don't worry, just come. Tunaingia kwa simu, tunapitia. We can take as long as it takes because ladies wanataka time. As long as it takes, tutafute design, tukishaipata tunashona. And it does not matter where you are around the country because most of the time sisi tunashona nguo za Mombasa, nguo za Nairobi, nguo za Kisumu, Siaya. At right now we are working kwa nguo za kwenda Siaya. So it does not matter, siku hizi tuko na parcel.
Kwa hivyo unamaanisha nikiwa na ndugu yangu Kisumu anaweza shonewa nguo hapa?
Vizuri sana. Vizuri sana. Nowadays everything is easy because 90% of my customers wengine sijai wa meet, sijai wasalamia kwa mkono. I just see them online. Mimi now that niko kwa Facebook, niko kwa Instagram, so natumana my kazi hapo, kazi yenyewe inajimarket, ukifanya kitu smart inajiuza. So mtu anakutumia measurements kwa simu, mtu anakutumia pesa kwa M-Pesa, what else? Mnamalizana, unashona.
Kwa kifupi tu tukimalizia, unaweza tueleza maybe your materials unatoa wapi? Where do you get them from?
Most of the time, okay, the good thing about tailoring, the biggest secret about tailoring, once umenunua machine, once umesettle landlord, there is no more capital. Because si kama mama ya mboga mwenye every day lazima aende anunue mboga wapi? Sokoni. No, here people come with their material. So kuna wale ambao anaweza kuja na kitenge yake, but If hauna material and you don't know anything about material, what I normally do, customer akikuja tunaenda naye kwa material. It's all over town. Tunaenda naye kwa material, tutazunguka Nakuru yote ukitaka. Na pia niko na watu kutoka Nairobi, niko na connections. Kama hujapendezwa na material za Nakuru, I just make a call na tunamwambia tunataka kitambaa inakaa hivi.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
Tumeshukuru sana Mchungaji Faustine kwa kutukaribisha katika duka lako. Thank you so much. You have been watching Chapa Kazi nami Jackie Carson, na leo tumewatembelea wa Faustine African Design na tukazungumzia design kali anaunda. Ukitaka kumpata wa Faustine African Design, kuja hapa Sigma Plaza, room 114, utampata wa Faustine African Design. Until next time, tukutane hapa hapa Chapa Kazi.